Ikiwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa meneja wa msanii kutoka Bongo Tanzania Diamond Platnumz Sallam SK, Diamond ameweza kumposti na kuandika maneno ambayo inaonyesha kwamba ameweza kutupa jiwe gizani. Ili kufahamu ndani wa taarifa hii, ni kusihi kubaki na Leo TV na usiache kusubscribe, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele kama bado haujaweza kufanya hivyo. Limradi tu kuendelea kuhabarika taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikujuza kila siku kupitia hapa hapa Leo TV. Msanii Diamond Platnumz kupitia IG yake ameweza kumwish meneja wake Sallam SK ambayo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake. Diamond ameweza kuandika maneno pia ambayo inaonyesha kwamba anamlenga mtu. Diamond ameweza kuandika na kusema kwamba "The difference between us and them is that we do it for passion because we are born to do it, while they do it to prove a point. Then ending losing because of copying everything. Happy birthday Don Mendez Sallam SK, mwanzo mwisho mpaka dunia nzima iongee Kiswahili na ielewe nini maana ya Bongo Flava." Diamond ameandika na kumaanisha kwamba tofauti kati ya sisi na wao ni kwamba sisi tunafanya kwa ajili ya passion na kwa sababu tumezaliwa kufanya hivyo, lakini wao wanafanya ili kuprove a point, alafu wanaishia kupoteza kwa sababu ya kukopi kila kitu. Na akamalizia kumwishi Sallam SK na kumwambia kwamba mwanzo mwisho mpaka dunia nzima iongee Kiswahili na ielewe nini maana ya Bongo Flava. Hii ni kwa sababu Diamond anajitahidi sana sasa katika kwenye nyimbo zake akishirikisha hata wasanii wa nje, kuna vipengele fulani anawashirikisha na wao pia anawapa kipande cha Kiswahili na wanaweza kuimba. Hiyo pia inasaidia Kiswahili kukua zaidi nje ya nchi na mipaka ya Tanzania. Lakini maneno ya Diamond na kusema kwamba kuna watu wengine wanakopi kila kitu na wanaishia kupoteza, inaonekana kama ni jiwe gizani ambao huenda limemlenga msanii fulani ambaye pia sio halisi kusema kwamba amemlenga mtu gani, lakini ni maneno ambayo walioyaandika ni kama yanaweza kumlenga msanii yoyote. Je, una maoni gani kuhusiana na issue hii? Dondosha komenti yako hapo chini, twende sambamba.